Somo letu kama mnavyoliona pale linaitwa Tende. Haleluya. Somo letu linaitwa ugonjwa wa moyo. Ugonjwa wa moyo. Usije ukatishika ukasema huyu mwalimu sasa wa masomo ya sanaa ameanza kufundisha magonjwa ya mioyo, imekuwaje? Mungu akubariki sana. Sisi tutakuwa tunazungumza ugonjwa wa moyo, moyo wa kiroho, kwa namna ya kiroho. Haleluya. Maneno yetu, mstari wetu wa msingi utakuwa katika kitabu cha Yeremia 17:9. Yeremia 17:9. Tutasoma pale 9 mpaka 10, tuone maneno hayo. Tutakuwa tukitembea katika maneno hayo kwa muda huu nilionao, tuone tunafika wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ufungue, tufike kwa pamoja, tusome, alafu tuangalie kwa makini hayo maneno, tuone yanatusaidiaje, yanatufundisha namna gani, yanatuonya namna gani, yanatuchukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwa namna gani mchana huu wa leo. Haleluya. Nikutie moyo tu kwamba haujaja kwa hasara mahali hapa. Kwa hiyo usiondoke ukiwa na hasara, kwa sababu lengo na madhumuni na kusudi ni kwamba uwe umekuja kwa faida. Kwa hiyo tuwe pamoja wote. Haleluya. Ukiona unataka kusinzia, basi unasimama, unaruhusiwa. Hii sio nani, unasimama, unachangamka kidogo, basi tunaendelea. Najua kwamba ukiwa unasinzia si kwamba una tatizo lolote, isipokuwa ni kwa sababu umekaa. Mimi mwenzako natembea tembea hapa, kwa hiyo najichangamsha. Kwa hiyo kama unaona uzito, basi unasimama. Lakini somo letu ni ugonjwa wa moyo. Moyo ni nini? Moyo ni nini? Kitu chenye kinachoitwa moyo. Haleluya. Pale wenye kutuandikia wameandika vizuri sana. Kwa tafsiri ya kibiblia ile ya kawaida hiyo mnaifahamu. Moyo huwa unasukumaga damu mwilini na kufanya mambo mengine ambayo mimi siyajui, sikusomea. Haleluya. Na yajua ya kibiblia. Kwa hiyo moyo ni nafsi au ni kiini cha ubinadamu ambapo maamuzi na matamanio yetu huanzia. Haleluya. Mahali ambapo maamuzi, matamanio, eneo ambayo hisia zetu, msukumo wa maamuzi, ile push ya maamuzi inatokea katika moyo. Ndio maana Biblia inasema maneno yote mawili kama kwa kubadilishana. Ikisema moyo inasema nafsi, ndio hiyo hiyo. Haleluya. Kwa hiyo ni mahali pa ibada, ndio mahali ambapo ukisikia watu wanaabudu miungu au wanamwabudu Mungu wa kweli ni katika moyo. Moyo ndio unaodai, moyo ndio ulio na njaa, unaohitaji kuabudu. Ukisikia watu wanafanya maombi, wanamuomba Mungu au wanamuomba miungu, basi iko katika moyo. Ukiona watu wanaweza kucha uchaji, wanafanya uchaji, ukiona ni wacha Mungu au wana kucha kitu kingine, ujue hiyo imetoka katika moyo. Kwa hiyo moyo ndio center. Haleluya. Ndio mahali ambapo maadili yanatokea, ndio ambapo matendo yanatokea. Ukiona vitu vinafanyika, ujue kwamba vimetengenezwa katika moyo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ukiona vimetokea katika ulimwengu huu tunaoonekana, ukiona kitu kimetamkwa mdomoni, ukiona hali imejionyesha, ujue hicho kitu kimetoka katika moyo, mahali ambapo pametengenezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukisoma kwa pamoja, twende tufike kwa pamoja. Yeremia 17:9 mpaka 10.
Soma ukipata.
Sema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote,
Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
una ugonjwa wa kufisha,
Una ugonjwa wa kufisha au una ugonjwa wa kuua.
nani awezaye kujua?
Ni nani sasa anaweza kujua? Haleluya. Mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasema, mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi tusimame kwa wiki hili. Kwa wiki hili tusimame kwanza hapa juu kwamba moyo ni mdanganyifu. Huo moyo mdanganyifu una ugonjwa wa kufisha. Nilipokuwa nazunguka zunguka huku na huku napoandaa somo, ikabidi nitembee kwenye Biblia kadha wa kadha, hata zile za zamani za mahali pengine. Lakini mtu mwingine anasema kwamba Biblia nyingine inasema moyo ni kama maelezo ya ni kama una kilindi kirefu. Moyo una shimo refu. Kwenye hilo shimo kuna vyumba vingi vingi vingi, mahali ambapo moyo unaweza ukaamua kuficha kitu chochote wakati wowote na usikione. Sawa? Sasa kwa sababu una uwezo wa kuficha namna hiyo, kwa hiyo kama moyo umeficha ugonjwa, kama moyo umeficha tatizo, umeficha shida, si rahisi kuponyeka. Ndio maana una ugonjwa, una tabia hiyo ya kuua. Sawa? Kwa hiyo kama vimejificha vitu kwenye huo moyo, kwenye hivyo vilindi, kwenye hivyo vyumba vyake vilivyoko ndani sana ambako imefichika, si rahisi kujua na kusaidika. Kwa hiyo una ugonjwa wa kufisha, kwa sababu ikifichwa si rahisi kuponyeka. Hata katika magonjwa ya kawaida viko viungo vingine ambavyo wanasema ni delicate. Viko viungo vingine ambavyo ugonjwa ukiingia ndani si rahisi kuujua, kuufahamu. Sawa? Kwa hiyo utaendelea na kula, baadaye mnakuta mtu anakufa. Mmesema amekufa ghafla, magonjwa ya siku hizi. Kumbe ugonjwa ulikuwa umeingia mahali ambapo huwezi kupachimba. Haleluya. Moyo, kwa maneno mengine, mtu mwingine ametoa maelezo, moyo ni kama surface, ni kama ardhi hii ambayo kuna hapo kuna shimo, hapo kuna shimo, pale kuna shimo, alafu wametandika mkeka juu. Kwa hiyo huwezi kujua mahali popote unaweza kwa moyo hausemi kwamba hapa pana shimo, hausemi. Pote hapa pako vizuri, juu papo tambarare, wameweka gunia vizuri, lakini kumbe sehemu zingine kuna mashimo. Moyo wenyewe umeweka kwamba pale pana shimo, pale pana shimo, pale pana shimo. Kwa hiyo una ugonjwa wa kuficha, una mashimo, una vilindi virefu sana mahali ambapo unaweza ukaficha mambo yake wala mtu mwingine asiyaone. Kibaya zaidi ni kwamba moyo sasa jinsi ulivyo unaweza huo udanganyifu, hiyo shughuli ya kudanganya, hiyo sanaa ya kudanganya ya moyo inaweza kumdanganya hata mtu mwenyewe mwenye moyo wake, bosi mwenyewe, mmiliki mwenyewe, sawa? Inaweza kumdanganya hata mmiliki mwenyewe mwenye moyo. Haleluya. Si mmewahi kuona wale mlio mmekaa kwenye staff mnaweza mkawa na mfanyakazi mwenzenu ni mjanja mjanja, ana maneno mengi mpaka anamdanganya na bosi. Yeye mwenyewe ni mfanyakazi, lakini anamdanganya bosi mpaka anaingia line. Kumbe ni ujanja tu, yumo humo humo, hamumuoni. Okay, akionekana hapo usoni saa bosi, shikamoo bosi, ile shikamoo, lakini anasumu, analeta maneno huko, analeta maneno huko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo moyo ndiyo shughuli yake. Ukiona mtu ni mchonganishi, ujue kachuma wapi?
Kwenye moyo. Na mtu mnafiki kachuma kwenye moyo. Hapa tunakubaliana haleluya, Bwana asifiwe. Lakini ndani ya moyo, kwenye vilindi vya moyo yuko tofauti. Kwa hiyo hapa juu unaonekana gunia limetandikwa vizuri vizuri. Kijana wetu Henry aliwahi kurusha. Unaikumbuka Henry? Yule mtu anasema karibu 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 karibu. Alafu mwishoni yule bwana akatumbukia, yule mama akatumbukia. Alionekana kama ni mzuri, kumbe yeye ni moyo, ni moyo. Ana mashimo mengi, ana vilindi mengi, ana maki. Kila mahali anaweza kaficha na msijue. Ndivyo ilivyo moyo wa binadamu, moyo wa mtu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, nabii anasema. Huo udanganyifu ni ugonjwa ambao unaweza ukaua, unaweza kufiisha. Sasa kuna vitu vingi vinaweza kufa. Moyo ukitengeneza magonjwa, kuna vitu vingi vinaweza kufa. Mnafikiri kuna nini kinaweza kufa? Kiroho kinaweza kikafa. Moyo ukificha mambo, ukificha vitu, dhambi ambazo haiko namna ya kumsaidia, kwa sababu moyo umeficha. Anasema hili tunakuomba usiseme, usimwambie mtu yoyote, usimwambie mzee Msomba wala mama Msomba, Msigwa wala mama Msigwa, usimwambie yoyote. Haleluya! Moyo huwa ni mdanganyifu, na huyu nabii anasema huwa. Kwa Kiswahili ukisema huwa ina maana kwamba ni tabia, si ndio? Ni tabia, ni huwa ni mdanganyifu. Kwa hiyo una tabia hiyo, huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kuficha. Haleluya! Na nabii ameuliza, anasema ni nani awezaye kujua? Sasa hii tutazungumza zaidi wiki ijayo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nani awezaye kujua? Hii tutaizungumza kwa undani zaidi wiki lijalo. Sasa naomba tuende katika magonjwa yenyewe hayo ya moyo. Magonjwa manne. Tuzungumze magonjwa manne, alafu wiki lijalo tutaona namna tutakavyofanya. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tuwe kwa pamoja. Ugonjwa wa kwanza wa moyo. Ugonjwa wa kwanza wa moyo. Moyo, twende tusome pale. Moyo unavunjika. Moyo unararuka. Moyo unakata tamaa. Moyo unachoka. Moyo unachanika kwa haraka mapema, huwezi kuwekea guarantee. Moyo unaweza ukabadilika sasa hivi. Mtu mlikuwa naye ghafla unakuta amebadilika. Mtu alikuwa na nguvu nyingi, sasa hivi unakuta analia lia. Mtu alikuwa na maneno ya ukiri, maneno ya nguvu, sasa hivi unakuta tena anazungumza udhaifu udhaifu. Moyo una tabia hiyo, una ugonjwa kama huo, na huo ugonjwa moyo unauficha. Kwa hiyo unadanganya kwa watu. Sawa? Unavaa kinyago hapa kwa watu. Kwa hiyo kinyago kile kitakuwa kinacheka, kinafurahi, ukiuliza Bwana asifiwe, amina. Habari yako bwana, safi. Mambo yanakwendaje? Vizuri. Safi. Lakini ndani kuna kumeraruka, ndani kumevunjika, ndani kumecharuka kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo unaweza ukafanya unafiki, yani unaweza ukatengeneza sura ya usoni Ni wataalamu tu watagundua kwamba pamoja na kwamba nani hivyo, lakini inaonekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa kwanza ni huo, ni uko delicate, ni fragile, moyo unaweza ukavunjika haraka haraka. Ndio maana hata maneno ya kusema huwa tunachaguaga kwa watu na watu. Najua nikimwambia Mama Migira, Mama Migira anaelewa. Nikisema hivi atachukulia kwamba huu ni utani. Lakini sio kwa kila mtu. Ukizungumza tu utakaa. Umeshachanika. Haleluya. Ukisema kwa nguvu muwe mnakuja kanisani jamani. Ukisisitiza sana unakaa. Sasa kweli hatujaja kanisani, lakini alitakia aanzie mbali. Mbali wapi? Tatizo ni moyo. Ana amekuja moja kwa moja kabisa, moja kwa moja. Alitakia aanzie mbali. Sisi ni wanadamu bwana. Kukosa dhambi ndio nimetenda, lakini sasa amekuja moja kwa moja. Moyo hautaki moyo unasema sawa, nimekosea, lakini uje taratibu, uje tatizo la moyo. Haleluya. Makanisa mengi yanavunjika, ndoa nyingi zinavunjika, familia zinavunjika, mtu na mtu wanatengana, wanasema tutakuwa hatuzungumzi, wewe ni ndugu yangu, lakini tutakuwa sikusalimii. Na wakati mwingine hawasemi. Kwa kimya utagundua tu kwamba hawa ni wanandugu. Haleluya. Yani kwamba Lucy na Neema ni wanandugu, ila unakuta tu kutoka hapo unagundua. Nimetoa mfano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo ni rahisi kuvunjika, ni rahisi kuvunjika. Ndio ulivyo katika hali yake ya maanguko. Yaani baada ya anguko moyo umetengenezwa hivyo, wage wa kuanguka anguka, wage wa kushindwa shindwa, wage wa kuchukia haraka haraka, wage wa kuzila, wage wa kuacha, unaacha sana, sifanyi sasa. We nimechoka sasa, wameshanichosha mimi, wangenitia moyo mimi nikaendelea. Sasa hawatii hata moyo, inakuwaje bwana? Tumeacha shughuli zetu hapa, tumekuja kanisani hapa kuja kusali, alafu hawatutii hata moyo, hata kusema tunashukuru sana mmekuja, mje tena. Tatizo la wakati mwingine haiwezi kushauti sana kama hivi ninavyoongea, lakini ndani kwamba walitakiwa watushukuru kuja nako, tumetoa na sadaka, walitakiwa watushukuru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Moyo una tabia hizo, uko delicate, ni mwepesi sana, ukiguswa tu unataka kufanya mwitikio. Kwa hiyo moyo unahitaji dawa, au nyinyi mnasemaje? Moyo wa namna hii unahitaji dawa. Tutakaa na mtu huyo kweli kwenye jamii, kanisani hapa, haraka haraka, yani mwenye tabia ya huu moyo, mwenye tabia hii ya huyu nabii anavyozungumza kwamba moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kufisha. Sasa ugonjwa mmoja wapo ni haraka sana na si rahisi kurudi. Wakati mwingine sio rahisi kurudi. Tutakuwa na mtu kama huyu kwenye jamii, tunaweza tukajenga chochote? Si rahisi. Kwenye umoja wa kina mama si rahisi, CFD si rahisi, sijui kokote kule si rahisi. Umeelewana? Hata kwenye familia sio rahisi. Usione ndoa za watu zimedumu muda mrefu. Wengine wanasema hawachukizani, wanachukizanaga, si ndio? Viko vitu vya kuchukiza. Mimi sio mwalimu wa ndoa, viko vitu vya sasa kama moyo huu hapa ndio, huu hapa ndio unaoshughulika, huu hapa, huu wako katika haraka haraka, kuchoka haraka haraka, kukata tamaa haraka haraka bila kurudi.
Hapa mchungaji angekuwa anafungisha ndoa kila siku. Ndoa tuliofunga miaka 3 imeachana, tunafunga nyingine. Kama naruhusiwa sasa. Na hii nyingine nayo imeanza kusumbua. Kwa hiyo moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Maandiko yanasema ni nani awezaye kujua? Ni nani anaweza kupembua? Ni nani? Ni nani? Ni Mungu peke yake. Haleluya. Ni nani? Ni Mungu peke yake. Kwa hiyo kumbe liko hitaji la kumhitaji Mungu kwenye moyo ambao ugonjwa wake mmoja wapo ni huu hapa. Ugonjwa wa pili. Ugonjwa wa pili. Haleluya, haleluya. Ngoja twende na tiba kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Twende na tiba kabisa. Nirudishie. Haleluya. Dawa yake tumesema unatakiwa kuusemesha. Si unataka upone? Ungeupenda moyo tusingependa. Kwa hiyo ni vizuri kuusemesha moyo, ni vizuri kuisemesha nafsi. Uzoeze mwili, uondokane na tabia inayopeleka kufa kufa, inayokatakata tamaa, inayolauka laluka haraka haraka. Lazima usemeshe, uzungumzie moyo, usemewe. Bwana Yesu asifiwe. Wataalamu wanasema kwamba huwa tunaweza tukajisikia. Ukijisikia, yani ukisema maneno alafu wewe mwenyewe ukasikia, huwa yanafanya muujiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wenzio wakikutia moyo, mzee Buganda akikutia moyo, hata kama unajua kabisa kwamba wala akisema inaponya, inaponya. Haleluya. Ndio maana unasisitiza, sema kama maneno mazuri kwa watu. Sawa? Sema Mungu ambariki Mandala, Mungu ambariki Lucy, Mungu ambariki sijui nani. Mungu akubariki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mzigo mzito yenyewe? Si useme tu kwamba kijana wetu Elisha, Mungu akubariki kweli. Unatumulika kweli, tunaonekana kwenye dunia. Mungu ako so simple. Kwa sababu haya maneno yana muujiza. Haleluya. Sasa Mungu akubariki. Sema Mungu akubariki mchungaji. Kwani shida sisi sema Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Akisema bariki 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 wote inajenga, sio kwamba inapotea bure. Anajua inawezekana na wewe jaribisha hata sasa hivi. Si nimesema? Jaribisha hata sasa hivi. Haleluya. Ukitoka pale mwambie Mungu akubariki. Inajenga. Sasa hiyo ni moja. Nyingine ni kwamba ukisema wewe mwenyewe alafu ukajiambia wewe mwenyewe, masikio yanasikia na moyo unasikia. Kwa hiyo usemeshe, utumaini Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusome hizo Zaburi haraka haraka. Uambie moyo wako kuwa yupo mwamba wako ambaye ni Mungu.
Zaburi 23 mstari wa 26 nasema, mwili wangu na moyo wangu hupunguka, bali Mungu ni mwamba wa moyo wangu na sehemu yangu milele.
Soma kwa nguvu. Haleluya. Mungu ni mwamba wangu. Kwa hiyo fahamu ule moyo, ile nafsi yetu ijulishwe, iambiwe, ielekezwe, ipe ushuhuda. Unapoamka asubuhi, waambie moyo, mimi nina ushuhuda. Unisikilize, nina ushuhuda, nataka kushuhudia. Haleluya. Ambie ninachoshuhudia ni kwamba Mungu asubuhi hii ya leo, Mungu ni mwamba wangu. Kwa hiyo Mungu ni mwamba wetu, usiogope. Haleluya. Usivunjike moyo. Huko nje tunakokwenda, kabla hatujaenda kazini, tunaenda kazini, sijui naenda kwenye biashara, kutakuwa na maneno yoyote. Inawezekana kukawa na maneno yasiyo mazuri, inawezekana kuna maneno ya kuvunja moyo.
Inawezekana kuna magumu, lakini wewe moyo, Mungu ni mwamba wako. Kwa hiyo uambie moyo ili ugonjwa huu usitokee. Haleluya. Uambie, kwa sababu moyo wenyewe ndani umejificha, umeficha mambo yake. Unasema hii ndio tabia yangu. Asiponiambia huyu jamaa, asiponijaza hiyo, mimi nitafumua ya kwangu. Sawa? Haleluya. Sasa tuko tayari. Moyo wako unakata tamaa haraka haraka. Yaani wewe tusiseme na wewe, tukishasema umeshanikwaza, nimeshavunjika moyo. Ndugu, ongeza, umeshaongea vibaya, mlitakiwa muongee vizuri. Tutakuwa na mtu kama huyu, hatuwezi kujenga. Haleluya. Moyo huwa ni mdanganyifu, una ugonjwa wa kufisha. Kwa hiyo uambie. Zaburi nyingine.
Nasema hivi, Zaburi 42:5. Nafsi yangu kwa nini kuinama
Anaiuliza, anasema wewe nafsi yangu, asubuhi na mapema namna hii nimeamka tu, sijapiga hata mswaki, umeshainama. Kwa nini kuinama?
na kufadhaika ndani yangu?
Na kufadhaika ndani yangu. Nani amekuambia ufadhaike ndani yangu? Na kuona nimeamka tu umefadhaika, au nimetoka kazini nimefadhaika. Kwa nini unafadhaika wewe nafsi yangu?
Mtumaini Mungu,
Umtumaini Mungu wewe nafsi,
kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu,
kwa maana nitakuja kumsifu Mungu wa aliye afya ya uso wangu, afya ya uso wangu.
afya ya uso
Haleluya, afya ya uso wangu. Wataalamu wanasema kwamba moyo pamoja na kwamba unaficha mambo yake, lakini huwa unaonyesha, unaonekana uso usoni. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakuwa furaha yetu. Anataka kusema kwamba Mungu atakuwa furaha ya moyo wetu. Twende.
na Mungu wangu. Nafsi yangu imeinama ndani yangu, kwa hiyo nitakukumbuka toka nchi ya Yordani na Mahermoni, na toka kilima cha Mizari.
Haleluya. Ningekuwa na muda mrefu ningeeleza hayo, kwa nini nasema kutoka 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 kutoka, lakini simply, kifupi. Haleluya. Anasema moyo wangu umeinama, amegundua, na ni vizuri kugundua. Haleluya. Sasa moyo wangu umeinama. Sasa nauliza, kama moyo umeinama sasa mimi nitamsifu Mungu. Moyo si umeinama? Sasa wewe moyo endelea nitakupigia pambio tu utachangamka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuimbia tu, nitaeleza sifa za Mungu, nitaeleza matendo makuu ya Mungu, nitakukumbusha, nitamkumbuka Mungu. Haleluya. Mimi nitakumbuka yale ambayo Mungu ameyafanya. Kwa hiyo kwa kukumbuka, moyo wenyewe utarudi kwenye mstari. Kwa hiyo tiba ya moyo unaoraruka raruka, unachukia chukia haraka haraka, ni kuuambia kwamba Mungu ni tumaini lako, ni kuusemesha, ni kuusemea moyo mpaka unabadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipokuwa hatujaokoka ndio tulikuwa na moyo huwa. Yesu ametuokoa, ametuleta hapa, lakini yule bwana alihubiri pale, alisema uko utakaso wa papo kwa papo, nimesahau, wa papo kwa papo na utakaso gani? Endelevu, si ndio? Sasa huwa moyo huu unaohubiri ndio endelevu, maana kimoyo kile bado kipo, kinakumbuka mambo yake. Ukisahau, usipousemesha, usipouambia, yakikuta ya kukuta, inatamani kufanya vile vile ulivyokuwa umezoea. Haleluya. Kwa hiyo ni zoezi sasa la kuambia moyo kwamba Mungu ni tumaini lako, Mungu ni tumaini lako. Usichukulie tu for granted. Waingereza wanasema saa moyo utakuwa mbona nimeokoka, moyo unahitaji kuambiwa. Uambie moyo wako. Haleluya. Waambie mimi sio mjinga. Watu wanasema mjinga. Mimi sio kwamba sina akili. Sio. Mimi nina akili. Watu wamesema nini mbaya? Sio kweli. Mimi ni mzuri, ni mrembo.
Haleluya. Mimi ni kijana mzuri, smart, alafu na akili nyingi, alafu najiamini sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uwaambie moyo, waambie Mungu wako aliyeko upande wako ni Mungu mkuu mwenye nguvu nyingi. Kwa hiyo usiiname. Asubuhi asubuhi unainama namna gani? Januari tu unainama. Inakuwaje? Mwezi tu ndo unaanza unataka kuinama. Kwa nini unainama? Usiiname. Ukitaka kuinama tutamkumbuka Mungu na matendo yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuende kwenye ugonjwa wa pili. Ugonjwa wa pili, moyo. Ugonjwa mwingine wenyewe unatunza hofu. Ni kichaka cha hofu. Yaani hofu zozote zinazotokea, zikitokea kitu chochote cha kutisha, moyo unasema lete, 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 tujadili hapa hiyo hofu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Moyo ni kichaka cha hofu na shaka, uoga na kutetemeka. Aha. Na wakati mwingine unajitisha wenyewe, unajiogopesha wewe. Hakuna lolote, hakuna tatizo. Mimi hapa ninapohubiri, Bwana Yesu asifiwe. Ninapohubiri hapa, kama kwa bahati nikiwaambia sasa nitatoa nyoka katika mfuko wangu nirushe hapo, watu tayari wameshaanza kuogopa. Sawa? Lakini unaniona kabisa, lakini nikisema sasa hapa nitatoa nyoka sasa ni watu wanaweza kuogopa. Haleluya. Moyo umezoeza kubeba, kuchukua. Tulipokuwa chuo cha Biblia, mwalimu mmoja tulikuwa tunasoma mambo ya dini mbalimbali duniani. Kwa hiyo tukafika kwenye dini fulani ya dini za kipagani, maroho haya, uganga, majini na nini na nini. Kwa hiyo tukapewa assignment, tukaambiwa tuende kwa mganga wa kienyeji pale alipoweka nani zake pale kwenye maelezo yake. Sawa? Tukafike pale sisi tusimame tusome yale nani yake yote yale nayo, mimi naponya nini nini, amekaa pale, sisi tufike tu pale tusome. Akatupa tu kazi hiyo kwamba mimi nataka mwende tumka kasa alafu kesho mnipe majibu. Basi kwa hiyo tukaenda sasa, ni assignment na ni assignment za kiroho hizi sasa huwezi kudanganya. Ingekuwa shule ya kawaida sasa nilienda mwalimu, kumbe ukweli za kiroho. Kwa hiyo tulienda, unasoma pale, naponya bahati sijui nini sijui, tukasoma yote pale na anatuangalia sasa, shida yenu nini? Mna tatizo gani? Lakini sisi tumeokoka na moto ndani humo. Kwa hiyo baadaye kesho akatuuliza akasema, mlisema. Kwa hiyo watu walishuhudia wenyewe. Baadaye akasema zilikuwa hofu zenu, hakuna kilichokuwepo cha maana na cha msingi. Hofu tu kwamba sasa tukisimama hapa kwa mganga, huyu mganga atagundua kwamba sisi ni watu wa Mungu, sasa tutavuruga vitu vyake, halafu itakuwaje na nini. Lakini amesema muende nyinyi mkasome, msiende kuvuruga, si ndio? Nyinyi muende tu. Lakini hofu ile kwamba sijui itakuwaje, sijui tutaanza kupambana. Wengine wanasema tumeona roho za malipizi. Hamna roho za malipizi. Uongo. Haleluya. Maana watu siku hizi huwa wana hofu hata kufunga. Sasa funga siku 7, roho za malipizi. Utakuta ndugu yako amekufa, roho za malipizi. Shetani anataka kupiga kule kwingine. Sitaki kuamini sana. Haleluya. Mungu wetu bado ana nguvu. Kwa hiyo moyo unafichaga hofu.
Una hofu nyingi hata zisizokuwepo. Sisi tulienda kule tulikuwa tunaogopa, tunatetemeka, tunaona mganga, hakuna chochote. Haleluya. Si umewahi kuambiwa kwamba hey, mwaka huu utakufa, ugonjwa huu ulioanza utakufa, si ndio jamani? Hamjawahi kuambia? Imeona kwamba wiki hii kwa kweli dalili hizi una homa wewe. Hii ni homa itakulaza, hutafanya shughuli zako. Haijawahi kusema? Kwani uliumwa? Umwa. Si ndio? Imewahi hofu kusema utafeli mtihani, sijui mambo yako yataharibika, sijui vitu vitakuweje, sijui mambo, hofu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaooa huwa mnapofanya ile nani, mnatengeneza mambo ili yaende haraka, yaende vizuri, ndoa iko jirani, wiki ya mwisho huwa inakuwa ya moto sana. Mtu ambaye hajaoa hawezi kujua, lakini utajua inakuwa ya moto sana kwa sababu pesa zinakuwa hazijatosha. Kwa tulio wengi, pesa zinakuwa mambo hayaendi, hujanunua hiki, hujanunua hiki, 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 kila kitu. Lakini watu wanatia moyo sasa, wewe mtu usiogope, mwishoni mambo huwa yanakaa vizuri. Sasa tulisema itakuwa ya milioni 20, sasa tunaona hapa pana milioni 9 tu. Sawa, usipate shida. We subiri, itafika Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi utakuta upo kanisani wanakufungisha ndoa. Wala usiogope. Haleluya. Zinakuwa hofu tu sasa hii harusi sasa nilisema iwe ya milioni 20, sasa ikiwa ya milioni 12 itakuwa mbaya kuliko. Zinakuwa nzuri tu. Hofu ya bure. Kwa hiyo moyo unahifadhi hofu. Haleluya. Ili hofu iondoke, iko dawa. Bwana Yesu asifiwe. Ili moyo uondoke kwenye hiyo, iko dawa. Twende. Dawa yake ni kuionyesha nafsi yako kwamba Mungu wetu alivyo ni mkuu na mkubwa kwa kiasi kikubwa. Mungu ana mapana, Mungu ana marefu, Mungu ana kina. Haleluya. Siku nyingine niliwahi kushuhudia nikasema Mungu yuko kushoto, nikasema milango yake. Mungu yuko kulia, nikasema milango yake. Mungu yuko nyuma yetu, nikasema milango yake. Mbele yetu nikasema, chini na juu yetu. Tunazungukwa. Haleluya. Tunazungukwa. Ila moyo ni asili yake kuogopa ogopa, kuhofu hofu. Toka anguko ni kuhofu hofu. Sasa iambie nafsi kwamba Mungu niliye naye ni mkubwa kuliko hofu zozote. Naomba tusome kitabu cha vitabu hivyo vilivyopo. Nimeonyesha hapo bila shaka. Yohana.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa 18 nasema, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo.
Sikiliza hayo maneno. Haleluya. Hofu jamani ina adhabu. Hofu ina adhabu. Kuogopa kuna adhabu. Wengi walihofu wameadhibiwa. Sawa, wamepata mapato yake. Hofu ina adhabu. Na huyu anasema kwamba yule ambaye ana hofu, aliye na mashaka, hakukamilishwa katika pendo. Pendo halikukamilika kwake. Hakuonyeshwa kwamba anapendwa, ndio maana ana hofu. Sawa? Kule nyumbani tuna wasichana wa kazi. Ana mashaka kweli kuliko mtoto wa mwenye nyumba. Kwa sababu yeye hakukamilishwa kwenye anajua kabisa kwamba hapa mimi sio kwetu, nimekuja hapa kufanya kazi. Kwa hiyo mama akichukia, nimesema kwa nini hamjafagia, anakimbia na anaogopa. Lakini huyu kwa mlandale, nimesema kwani mama yake uzuri wake hayupo. Kwa nini mama tulichoka mama? Tulikuwa na kazi nyingi. Wakati ule mwingine anatetemeka, hawezi kujibu hivyo.
Unajibu hivi mshahara wa mwezi huu wewe. Haleluya. Kwa hiyo yule anayehofu, wakati mwingine ana hofu tu bila ile tu kuja tu, no, bosi amekuja, bosi amekuja, kwa sababu hakukamilishwa katika pendo. Na mtu yeyote anasema ukimwona ana hofu hofu, anaogopa ogopa, hajapendwa, hakuwahi kupendwa. Haleluya. Kwa hiyo iambie nafsi yako kwamba Mungu wetu ni mwenye upendo, upendo wake ni mkuu, mkubwa mno. Upendo wake umesambaa kiasi kikubwa zaidi ya hivi tunavyoongea. Yaani upendo wa Mungu ni zaidi ya hivi. Mungu nakupenda, yeye anaposema nakupenda upeo. Sasa upeo hauna kikomo, ni upeo. Yaani nje ya vile ambavyo wewe unaweza. Sisi tuna upeo. Haleluya. Sisi tunaweza tukaeleza vitu kwa upeo kwamba, lakini Mungu anatupenda sisi upeo. Kwa hiyo iambie, ionyeshe nafsi yako, uonyeshe moyo kwamba Mungu ni Mungu mwenye upendo na tumekamilishwa katika pendo lake. Soma Efeso.
Efeso 3:17 Biblia inasema hivi: kwa Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana,
Jinsi ulivyo upana, mpate, anasema mpate kufahamu, mpate kujua, mpate kuelewa, mpate kung'amua, mpate kuingiza kwenye ufahamu wenu pamoja na watakatifu, jinsi watakatifu wengine duniani wanavyoelewa. Haleluya. Jinsi ulivyo upana, urefu na kimo na kina, jinsi upendo wa Mungu jinsi ulivyo kwa kina, kwa mapana, kwa marefu, jinsi ulivyo.
upana na urefu na kimo na kina,
Haleluya. Mpate kufahamu, mpate kujua, mpate kuelewa hilo, jinsi ambavyo upana, jinsi upana na marefu na kina na kimo cha upendo wa Mungu jinsi ulivyo.
na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
Haleluya. Mpate kutimilika. Kumbe utimilifu wetu hautimiliki mpaka tuwe tumefahamu vizuri upendo wa Mungu ambao hauna, uko zaidi ya vile tunavyoeleza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Kwa hiyo moyo, ugonjwa wa kwanza, unatunza hofu za kila aina, hofu mbalimbali na vitu vingi sana ambavyo tumewahi kuhofu hapa duniani, hata utakavyo hofu kesho havijawahi kutokea. Hivyo uongo tu. Lakini moyo unatunza. Ni kama dodoki, kiweka kwenye maji linanyonya, kwenye mchuzi nyonya, wapi linanyonya, linachukua chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa wa tatu, moyo hutunza kumbukumbu za mambo mabaya au za maumivu ya mambo ya kale. Moyo hutunza sana kumbukumbu na maumivu ya vitu vilivyopita. Moyo ndilo tatizo lake. Haleluya, haleluya, haleluya. Unatunza kumbukumbu wenyewe, moyo unakumbuka. Wanatuchekeshaga sana walimu wa ndoa, wanasema kwamba kuna mwanaume mmoja alikuwa anaandika. Siku ya kwanza mke wake akamtendea makosa, akaandika. Siku ya pili akaandika tena, akaandika. Baadaye akamuuzi sana, akasema hivi, wewe nakuangaliaga tu siku zote hizi, unajua wewe una makosa sasa hivi yamefika 40. Tarehe 2 mwezi ulipika ugali mbichi, ameweka kumbukumbu. Tarehe iliyofuata ilikuwa tarehe ngapi ulifanya hivi? Tarehe ulimnunia mama yangu. Kwa hiyo yule mtu akawa ameandika yote. Sasa soma wewe mwenyewe, wewe unafikiri unastahili? Kwa hiyo moyo Unahifadhi, unaweka kumbukumbu, unahifadhi maumivu ya vitu vilivyopita. Asubuhi nimewaambia siku hizi kwa sababu ya utandawazi na elimu iko juu sana, kuna maelekezo mengi sana ya namna ambavyo unaweza kumlea mtoto vizuri. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kusema, nimeng'amua, kumbe mimi nilionewa. Kumbe watoto yatima wanapaswa ku nani? Hakuna aliyeelewa vizuri hapa. Sisi ni Waafrika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna. Kwa hiyo usiweke makumbukumbu kwamba sawa, kwa kumbe mama alinitesa. Sawa, alikutesa. Alafu sahau. Haleluya. Endelea na maisha. Moyo, ugonjwa mwingine ambao huo ugonjwa unaweza ukafichwa wala usionekane, ni kwamba unaficha kumbukumbu na maumivu. Usimuumize mtu wewe, ndugu yangu, atakumbuka. Haleluya. Atakumbuka. Sasa juzi mlinisema hivi, mimi nikanyamaza, nikasema sisi ni watu wa Mungu, sikuchukulia. Leo tena asubuhi mmefanya hivi, nikavumilia. Maandiko yanasema tuvumilie. Sasa na sasa hivi yamekuwa na sasa hivi kwa sababu alikuwa amehifadhi, si ndio? Asingehifadhi angeliona kosa moja ambayo angelisamehe. Kwa hiyo moyo una tendency ya kuhifadhi, kuficha, kuweka mambo, kumbukumbu za zamani. Sawa? Amen. Ukifiwa moyo unatakaga uliage tu wewe. Mimi jamani, nimefiwa na misiba mingapi? Mitatu mimi, mitatu mimi, mitatu mimi. Uwaga unalia hivyo hivyo, watu wanasema pole wewe. Tumekuja tu. Hey, pole, ni faida. Unaendeleaje? Sasa hivi shingo kwa mbali kidogo. Msiposema rifaila wewe. Naona juzi hawakuniambia. Na unaona sasa. Sawa? Moyo unatakaga unahifadhi, mimi nimeumizwa, mimi nimetukanwa, mimi nimesemwa, nimefukuzwa kanisa, mimi. Kama ni kijana wa kiume sema wamenikataa, msichana amenikataa. Shuhuda jamani. Tushuhudie. Kuna mtu hapa ametendewa vibaya sana kwa kweli, tunasikitika. Na kesho tena hivyo hivyo, ndio moyo ndio unasema sawa kabisa. Unaweka kumbukumbu. Asubuhi nimesema dunia haina huruma na mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama una mtoto wako nyumbani ni mlemavu, usije ukasema sasa huyu ni mlemavu niendage naye taratibu. Mkoromeshe tu kama wale wengine wenye miguu miwili kabisa. Sawa? Kuna mtoto mmoja wanasema, alinisimulia mbunge Peter Msigwa. Anasema kule South Africa kuna mtoto alikuwa hana mikono, mikono yote hana. Sawa? Kwa hiyo sisi tumpe, mimi nimesahau tumpe jina, labda alikuwa anaitwa Devrosa. Sasa huyo Devrosa mama yake kila siku alikuwa anamweka kwenye kikapu, anampa chakula, anampa na chai, anamweka hapo, alafu ndo anaondoka anaenda kufanya kazi, akirudi tena hivyo hivyo anamhudumia, anahudumia, anahudumia. Siku nyingine yule mama akafikiria, sasa huyu mtoto sasa nitamhudumia mpaka lini? Kweli hana mikono. Si ndio? Akasema leo kutakuwa na Mungu. Akaacha wazi tu na friji na vyakula, akaacha, akamwacha, akaondoka akaenda kazini. Mpaka jioni. Kile kitoto saa 5 kilikuwa na njaa, akijanywa chai. Mama! Mom, hakuna cha mom. Kimya. Saa 6 chai inaomba. Saa 7 chai inaomba. Saa 8 chai inaomba. Mom, hakuna cha mom. Kimya. Sasa mama leo hakuna mom leo. Kile kitoto kilitoka mle kwenye kikapu chenyewe. Haleluya. Kikatoka chenyewe, kikaanza kujifunza Kwa hiyo siku hiyo of course wenye kusimulia wanasema vyombo vilipanguka panguka, lakini at least mtoto alikula. Tumia miguu. Kuna mikono, kuna miguu na dunia haina huruma. Kwa hiyo usianze kukumbuka kumbuka, oh, mimi walisemaga hivi, mimi unajua, mimi wasemage pole, mimi waniitage mara, unaona Mungu amenitendea mambo mabaya. Hamna. Haleluya. Kile kitoto kutoka pale, mama yake aliporudi akakuta amekula, akasema at least nimejifunza kitu. Kumbe mtu mlemavu bado anaweza akajiongeza, akatumia akili. Akasema, mimi nilitaka ujifunze, si mbona leo umekula? Sasa lakini mama umenionea sana mama. Na kesho sasa nitakuacha, endelea. Sawa, friji liko pale, chakula huwa kiko pale, kila kitu. Akaendelea. Yule mtoto baadaye wanasema kwamba wakamtengenezea gari ambalo alikuwa anaendesha kwa miguu. Sawa? Haleluya. Hakuna kulegea legea. Ni kusimama hii imara. Wimbo fulani tulikuwa tunaimba zamani, sasa ni kusimama imara. Imara daima, ni kusimama imara. Mioyo hii hapa minyonge minyonge, sijui ya kukatakata tamaa, sijui nini, kukumbuka mambo yaliyopita, mimi niliumizwa, mimi nilifiwa, mimi sijui nini, mimi mtoto yatima. Sasa kama mtoto yatima uko peke yako dunia hii, mtoto yatima wako wengi. Mimi sijasoma, unajua hawakunisomesha. Kama hawakusomesha, hujahesabu wengine. Unajua mimi walinikwaza, mimi hawakunitendea. Wengi wametendewa vibaya. Changamka, acha kukumbuka mambo ya zamani. Haleluya. Inuka, nyenyuka, jinyenyue mwenyewe. Anza kuchukua chakula kwenye fridge. Haleluya. Nyenyuka tena, sota sota iwewe ukachukue mkate. Sota sota iwewe hata kama chai ya moto, tafuta namna. Tafuta namna. Bwana Yesu asifiwe. Hata watoto wangu shuleni wanaambia binadamu hawezi kufungiwa. Binadamu mawazo yake ni creative. Wakifunga mlango unajua kwamba liko dirisha. Lazima utoke. Wakifunga na madirisha usiseme sasa mlango umefunga na dirisha umefunga basi. Nawaambia wanangu mnaweza kutoka. Unatafuta mahali fulani, patakuwepo mahali ambapo ni laini laini tu, mahali pa kutokea. You come out. You come out. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pako mahali fulani pa laini laini, utakuta tu ceiling board mahali fulani ilipo, unatokea hapo. Nawaambia wale watoto, ukifeli physics tafuta nyingine, feli nini, tafuta, umefeli yote mwanangu. Mimi ni mwalimu, sipendi ufeli kwa kweli, nitakuchapa sana, lakini ukifeli bado njia ipo. Usije ukabaki na maumivu hayo hayo, kumbukumbu hizo. Mimi bwana ningekuwa sasa hivi afisa elimu, nilifeli form 4, nikafeli masomo yote wakanipa F. Walikupa ndio, hauko peke yako. Usikumbuke, usiweke kumbukumbu. Moyo unasema kumbukaga hayo hayo, ubaki hapo hapo. Unaficha, ndio ugonjwa wa kuficha, unakuua, unakufa, uko hapo hapo. Haleluya. Nyenyuka na Mungu anakupenda. Haleluya. Mungu awabariki. Wiki ijayo tutaendelea.
Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya somo hili ambalo limekuja kwetu asubuhi ya leo. Bila shaka kila mmoja kuna mahali moyo wake umeguswa. Amen. Na kuna maadui wengine wanakaa nje, ni rahisi kumuona, lakini adui ambaye yuko ndani yako, ambaye ni moyo wako, kama usipotambua, kama ambavyo mwalimu ametufundisha, usipotambua wewe mwenyewe kwamba huyu ni adui ananinyemelea, utajikuta wewe mwenyewe umejifungia kwenye boksi la huzuni, uchungu, na mwisho hata kama Yesu amefanya kazi kamili ya kukuokoa, kukuweka huru, maana neno linasema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli.
Ni kweli mambo yatakuwepo ya kusumbua, lakini kumbe wewe mwenyewe ni unaweza kuwa adui au rafiki wa kwanza wa kufanya ufunguliwe na uwe huru, na unapofungua mlango basi unafungua baraka za Mungu katika maisha yako. Haleluya. Tunamshukuru sana mwalimu kwa ajili ya somo hilo. Bila shaka tunatamani angemalizia na yule adui mwingine. Kwa hiyo naamini wiki ijayo, pengine wewe uliyekuja leo mchana, kama una sababu nyingine, unaweza kuja asubuhi ili usikie huyo adui, halafu na wewe mwenyewe uwe askari wa kwanza wa kuwatoa hayo maadui ili hatimaye uwe huru. Basi tutakwenda kusimama na tutaimba chorus moja kwa kifupi, halafu baadaye tupate nafasi kila mmoja huko ndani mwako uangalie ni maeneo gani, vifundo gani umefunga, mambo gani uliotunza katika moyo wako, na ndio maana yamekufikisha hapo ulipofika. Unajikuta huna furaha, huna amani, kumbe adui ni wewe mwenyewe. Karibu waimbaji kwa ajili ya wimbo. Haleluya.
Neema ya Mungu
Ni kubwa mno,